Mimi naitwa Crispin Lucas Nkwaya, nimekuja kusafisha bwawa huku. Tukaenda tukaanzia hapa tukakata mpaka muda wa kumaliza kuanzia saa 9 tukawa tumefunga. Akasema si tumemaliza.
Mlianza saa ngapi?
Tulianza kwenye saa 3 za asubuhi mpaka kwenye saa 9 tukiwa wanne Ndio.
Mkiwa wanne kwenye mtumbwi.
Basi tumemaliza kazi. Tumemaliza kazi. Ikabidi sasa tufungashe, ikafungasha mashine yake akukatia yale mamiti. Akampa mwenzie ambaye ni huyu hapa. Akamwambia aisafishe uvingili. Akaisafisha. Yeye akaanza kuvua lile suruali ndio hilo. Akafua ule uvingile, akamaliza akaanika mbele ya hilo limtumbwi.
Akiwa huku sasa akili.
Akiwa ndani ya maji huko huko. Basi akabakiza t-shirt yake. Basi tunakuja pole pole. Akasema mimi nataka kuoga. Nataka tuwahi mpira, mtaogea huko juu. Anamwambia mwenzio, yeye anasema na sabuni nimeshanunua na mafuta. Baadaye basi akasema mimi nataka kuoga. Na nikamuulizaje, unajua kuogelea? Mimi nimekulia ziwani bwana. Mimi kabla ya kumjibu kama uwezo useme. Na kuvua muda huo na kujirusha mwenye maji. Na sisi tukakaa tumetuliza tu hapo mtumbwi, labda tusije tukamwacha. Tukawa tumetuliza hapo. Alivyoenda ndio jumla. Hakurudi hata kutoa maji wala mapovu wala nini. Sasa dakika 5 zote hizi anapumzika gani mpaka chini mpaka kule. Kabidi alipojirusha na mimi nijirushie. Nikavua, nilikuwa nimevaa magampu nikajirusha mwenye maji. Kabidi nipige mbizi. Piga mbizi hamna. Nashika chini.
Ulifika hadi chini.
Chini. Nashika nyasi, nashika vimatope hivi na vikokoto. Nikapiga mara tatu kulingana na maji yaliyomo humu yalikuwa ya baridi. Ambayo nilikuwa namwagiwa na mashine nayo nikujisikia baridi. Kabidi nilipopiga mara tatu nikatoka. Nikamwambia mimi nimsogeze mtumbwi na mimi nikae.
Chini hakuna tope chini.
Haipo tope sio nyingi. Na kidogo.
Ila kina Unadhani pana urefu gani wewe ulivyopaona jinsi
urefu wake ni huo mwanzo. Huo mwanzo urefu wake.
Kwa hiyo mwanzo unafika chini.
Unafika chini.
Kwa kule alikuwa.
Alikuwa.
Yaani kutoka chini, kutoka juu hadi chini ni urefu wa huo mwanzo. Mkamsubiri dakika ngapi sasa pale?
Pale tu nini nilipomaliza kutoka kama nikabidi tuende tukatoe taarifa, tuwajulishe wenzetu. Baadaye kwa sababu alikuwa ameacha simu yake huku. Huyu mwenzie akabidi atafute mwenyekiti, akampigia simu. Na mimi nikapigia wao vijana waliokuwa hapo, tunaofanya nao kazi hapo na nini. Kwenye kambi hapo, wakawa wamefika hapo. Muda alianza mwenyekiti. Basi nikaelezea. Kwa baadaye sasa tukakaa. Wakaja vijana wenzangu kutoka kijijini huko sasa, wakasema tuendeni tukatafute tena. Tukarudi. Tukaingia watu watatu wote, tukaanza kupiga mbizi wapi. Maji yakatuchosha, tukabidi tutoke. Ndio hiyo.
Mlitafuta maeneo yale au mlitafuta na sehemu zingine za pembeni?
Maeneo yale tu aliyoangukia.
Kwa kule pembeni bado hamjanani.
Na huku tulikuwa tunatafuta kwa asubuhi kwa kutumia limiti. Tangia jana tutafuta.
Eti wewe kwa muda ambao umefanya naye kazi aliwahi kuogelea?
Hapana, sijawahi muona anaogelea.
Kwa hiyo ndio kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kuoga kwake ilikuwaje? Alikuwa anaogea pembeni huko?
Kuoga kwake sisi kwa kawaida tukimaliza kazi huku tunachukua sabuni hapa na mafuta tunaenda kuogea pale.
Ndio ilikuwa mnaogea kule.
Na maana tunatumia kujimwagia maji.
Kwa sababu hapo tulishawakataza hapo kuogea hapo, tunaharibu nini?
Sio kuogelea.
Mazingira. Tukawa naambia wanaogeaga chini huku maji
Naitwa Zawadi Laison Kamuji. Siku ya tukio ilikuwa ni Jumamosi tarehe 3 saa 9 kamili mchana. Ndipo alipovua suruali lake na kuanza kuliosha. Baada ya kuliosha lilimanika kwenye mtumbwi. Baada ya hapo alivua shati. Alipovua shati na kudai kwamba mimi nataka niogelee. Baada ya hapo ndipo alipojirushia kwenye maji na kuzama jumla.
Poleni. Tumeamua tusitishe zoezi hili kwa leo mpaka kesho asubuhi tena. Kwa inavyoonekana inawezekana panahitaji nguvu tena zingine zaidi, kwa sababu kama ile sehemu aliozamia wameenda hawajamuona, itakuwa pengine ametembea kwenda sehemu nyingine, na tunaambiwa kuna mkondo. Sasa wale waokoaji watalala, hawataondoka, na tumeomba tena usaidizi mwingine kwa kesho. Bado tunaendelea na mawasiliano.
Tupate angalau yule atakayevaa mtungi wa gesi akae chini kwa muda mrefu kutafuta ule mwili. Kwa hiyo ikishindikana na hapo sasa tutamshukuru Mungu tu kwamba ndivyo imepangwa hivyo, lakini tutaendelea na jitihada za kumtafuta. Hatuwezi kuacha mpaka tuhakikishe tumefanikiwa. Kwa hiyo nitawaomba tu muwe watulivu, lakini inavyoonekana sasa tuwe na tahadhari. Hii inawezekana ni kupitia mwenzetu huyu, pengine ni kuna tahadhari ambayo tunaelekezwa tuwe nayo sasa kulingana na haya maji yetu, na tunajitahidi tumpate ili angalau hata ndugu zake wamuone kuliko kuja kuwaonesha kwamba alizamia hapa alafu hawajamuona. Nimeambiwa ndugu zake wako njiani wanakuja. Sasa ilipendeza sana kama wanakuja tumempata. Hivi ujaribu kufikiria, ungelikuwa ni wewe unaambiwa kuna ndugu yako kazama alafu unarudi kwamba hajaonekana. Kwa kweli ni majonzi sana. Kwa hiyo zoezi litaendelea kesho tena, na sasa tutalisitisha. Lakini inavyoonekana kwa jinsi pale palivyo, mle ndani kuna miti mingi sana, na ndio ina maana inawezekana alivyozama chini, alivyotaka kuibuka akajikuta yuko juu ya kuna matawi, kwa sababu inaonekana wale walikuwa wanasafisha walikuwa wakikata yale matawi hawayaondoi. Kwa hiyo inaonekana bado kuna shida. Kwa hiyo inahitaji mtu ambaye atazama kwa muda mrefu ili aweze kutembea ndani kwa ndani. Sasa huwezi kufanya vile bila kuwa na chombo cha oxygen, cha hewa. Kwa hiyo tunafanya utaratibu, tukikipata hicho itaturahisishia sana, watakuwa na muda mzuri wa kutafuta.